Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Tumeshuhudia michezo kadha na kadha ambazo zimechezwa hii leo za ligi ya Vodacom Tanzania. Mara baada ya michezo hiyo yote ambayo imechezwa siku ya leo, msimamo umebadilika. Msimamo unasema hivi: timu ya kwanza ni Yanga Sports Club ambao wamecheza leo na wamepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ihefu Sports Club. Yanga Sports Club wameshikilia namba 1 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania wakiwa wamecheza michezo 17 lakini pia na jumla ya alama 43. Timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 14 na jumla alama 32, huku pia timu ya Azam FC imeshikilia namba 3 wakiwa wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 29. Timu ya nne ni Biashara United wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 26, lakini pia timu ya tano ni Ruvu Shooting wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 25. Timu ya sita ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 23, huku pia timu ya saba ni Kagera Sugar, wale watu wa sukari wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 22. Timu ya nane ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 16 na jumla alama 22. Kagera Sugar na Dodoma Jiji wote wana jumla alama 22, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 10 ni KMC FC wamecheza michezo 16 na jumla alama 21, huku pia timu ya 11 ni Tanzania Prison wamecheza michezo 17 na jumla alama 21. KMC na Tanzania Prison wote wana jumla alama 21, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 12 ni Gwambina FC wamecheza michezo 16 na jumla alama 19. Timu ya 13 ni Coastal Union wamecheza michezo 17 na jumla alama 19. Hapa ukiangalia Coastal Union wana jumla alama 19, lakini pia na Gwambina wana jumla alama 19, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia tukiangalia timu ya 14 Namungo FC wamecheza michezo 13 na jumla alama 17, huku pia timu ya 15 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 17 na jumla alama 17. Namungo na JKT wanalingana jumla ya alama, wote wakiwa na alama 17 kwa 17, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia tukiangalia timu ya 16 ni Mbeya City wamecheza michezo 17 na jumla alama 13, huku pia timu ya 17 ni Ihefu Sports Club ambao wamekubali kichapo leo dhidi ya Yanga magoli 3-0, wamecheza michezo 17 na jumla alama 13. Ukiangalia hapa kwa Mbeya City na Ihefu Sports Club wote wanalingana alama wakiwa na alama 13 13, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ambayo iko mkiani ni timu ya Mwadui FC ikiwa namba 18 wamecheza michezo 17 na jumla ya alama 12. Yanga Sports Club wanaendelea kuongoza msimamo kwa mechi 17 ambazo wamecheza, wameshinda michezo 13 na draw ya michezo minne. Je, unazungumziaje msimamo huu? Endelea kushare lakini pia kutazama Bongo One Media kwa habari zaidi. Asante.